Raila amezoea kwa akianguka wakati wa election anaenda kwa serikali, anapanua mdomo, anawekewa kitumbua, anakimbia, anawacha wale ambao walikuwa wanaandamana. Mr. Speaker, mtu kama Ali Hassan Joho ameongoza hii kaunti ya Mombasa miaka 10, lakini ile kitu alituachia Ali Hassan Joho ni kuleta Chris Brown kutoka Amerika, akakuja hapa akapiga kolabo, akaimba ngoma 90 minute 90 million, pesa yetu ikaenda Amerika.
You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Wabunge hamjambo, mimi niko kama vile governor, former governor wa Eldoret alisema Mandago, kwa siasa weza kuweka kwa mapavu, ukichemua inafanya nini? Mr. Speaker, one week before cabinet secretary wachaguliwa wanne kutoka ODM, baba alituambia yeye hataki mazungumzo, si ni kweli? Baadaye nikamuona kwa kakilipu kamoja akiimba nikiitwa taitika, nikiitwa taitika. Mr. Speaker, mimi nataka kukuuliza, ndio Raila achague hawa maminista ambao mwachaguliwa wanne, Joho, Mbadi, Oparanya na huyo mwingine, alikuwa ameitwa na nani? Mr. Speaker, Raila amezoea ya kuanguka akianguka wakati wa election anaenda kwa serikali, anapanua mdomo, anawekewa kitumbua, anakimbia, anawacha wale ambao walikuwa wanaandamana. 2007 watu waliuana hapa, ndio handshake ije, akaitwa Sagana, akaenda akapewa position ya prime minister. Wale watu 1,200 walikuwa wamekufa wakatogomea namna hiyo, na hakuna hata mmoja alilipwa. Tukakuja serikali ya Kenyatta 2017, Raila akaandamana hapa, oh, nimeibiwa kura, akaandamanisha watu, watu wakaua 500. Akarudi akaitwa handshake, wakashikana mkono, watu 500 wakazikwa, yeye akapewa kitumbua akakula, maneno ikaisha. Kweli urongo jameni? Hii ya Gen Z imempata off guard. Alikuwa ana ajui kama kuna mtu mwingine anaweza ama kuna watu wengine wanaweza kuandamana bila yeye. Gen Z wakajitokeza wakasema we want an accountability in our government. Tunataka wabunge wapunguziwe mishahara. Tunataka ofisi ya deputy na president mabibi zao iondolewe, prime minister iondolewe. Baba akaangalia akiwa kwake, akaona hapa hawa jamani kama hawa Gen Z ni kama wanakuja kunitake over. Akaenda kwa Ruto usiku saa 7, anagonga milango ya State House, ati nifungulie mimi ndio mimi ni baba niko hapa, nifungulie. Akatuambia ati mimi nimeenda hapa ndio niweze kuleta amani ndani ya Kenya. Kwani Kenya kulikuwa na vita? Kenya kulikuwa hakuna vita. Kenya kulikuwa ni wananchi walikuwa wanataka accountability katika serikali ambao walichagua. Mr. Speaker, it is very sad to see Raila Amolo Odinga anaenda kuketi kwa hoteli, anapanga position, apewe finance minister, apewe hii ya energy na apewe hiyo ingine ya mchanga, na ilihali wale vijana ambao wameuawa GNC hata kuzikwa hawajazikwa. Wale wengine ambao wako hospitali hata bili zao hazijalipwa, wamevunjwa miguu wako hospitali. It is very sad. Mr. Speaker, mtu kama Ali Hassan Joho ameongoza hii kaunti ya Mombasa miaka 10, lakini ile kitu alituachia Ali Hassan Joho ni kuleta Chris Brown kutoka Amerika, akakuja hapa akapiga kolabo, Akaimba ngoma 90 minute 90 million, pesa yetu ikaenda Amerika. Ile ingine alileta ya muhimu ni kuleta Alikiba na kukata viuno hapa baharini, na Alikiba wakikata viuno, Alikiba akaenda na 200 million yetu. Mr. Speaker, Joho is not qualified to be a minister. Joho hafai kuwa kiongozi ama minister katika serikali ya William Samoei Ruto. Huyu mtu ana maono, ana vision. Sasa hapa kupatia Joho ni kama wametuletea sasa wachezaji muziki kakina Alikiba, Chris Brown, Diamond, wao kazi yao ni baharini na kiti ya minister wakipiga cheche. Mr. Speaker, hatutakubali hiyo. Tunaomba wabunge wale ambao wanaenda kuveti hawa ministers ambao wamechaguliwa juzi waende waangalie na wadrop Ali Hassan Joho hafai kuwa minister katika serikali ya Kenya Kwanza. He has no qualification. Na summarize nikisema namna hii. Jamani, vijana wenzangu, Gen Z wenzangu, tumetumika miaka 60 kutoka 1963. Tunapigana, wengine wanaramba. Pesa ikaletwa ya vijana, tukaambiwa hii pesa ni ya vijana. Kumbe sisi tunafanya kazi, wazee wanaweka pesa mfukoni. Nataka kuwaomba tusikubali hii, wacha hii kitumbua baba amekula kisagame kwa koo. Hiyo hata kumeza hawezi meza, sababu huwezi meza wakati damu za vijana wetu zinahangaika na zinalia. Mimi sina mengi, ni hayo na kuambia Gen Z, let us stand firm and to stamp our authority like a young Kenyan, vijana katika hii nchi. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi naitwa John Kirema Mukaria. Mimi.